Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS wametoa ripoti ya sensa ya vyombo vidogo vya usafiri majini vinavyopatikana eneo la Tanzania bara, sensa ambayo ni ya kwanza kufanyika nchini. Akizindua ripoti hiyo leo Julai 11 Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete amesema ripoti hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, hasa katika kuchochea uchumi wa buluu, kutengeneza ajira na kupunguza umasikini.
Tunatambua sekta hii imeajiri watu wengi, na kwa maana hiyo tukiweza kuboresha vyombo vyetu vizuri, tukiweza kutoa taarifa sahihi wakati gani wavuvi waende baharini kwa kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa, tuna uhakika tutaokoa uhai wa watu wetu ambao wako kwenye sekta hii ya uvuvi.
Mwakibete aliongeza kuwa sensa hiyo itumike kuboresha mipango katika sekta ya uvuvi, pia sera na kanuni zitakazosimamia usalama wa vyombo vinavyosafiri kwenye maji.
Taarifa ya sensa hii itakuwa na manufaa katika maeneo mbalimbali. Nitoe wito kwa wadau mbalimbali mliopo hapa kutumia taarifa hizi kuboresha katika utungaji wa sera na mipango. Vile vile taarifa hii itumike katika kuimarisha utekelezaji na usimamizi wa sheria na kanuni mbalimbali ikiwemo usalama wa usafiri majini. Tumekuwa na changamoto kubwa kupata taarifa katika vyombo ambavyo vinapotea aidha baharini ama kwenye maziwa ama kwenye mito. Ni kwa sababu hatukuwa na uhakika wa taarifa ya vyombo hivyo.
Aidha, ameshauri umuhimu wa ripoti hiyo kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kuwafikia wengi zaidi, huku akizitaka taasisi za elimu kutumia taarifa hizo kwa mafunzo na kuibua maeneo mengi yenye utafiti yatakayoboresha huduma za usafiri wa majini.
Ninaamini wavuvi wanatamani pia wapate taarifa hii kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo iwe changamoto kwetu kuona namna gani ya kuweka taarifa hii kwa lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo inatumika na wengi.
Awali akizungumza kabla uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa TASAC Abdi Mkeyenge amesema kumeundwa kanzi data yenye taarifa muhimu za vyombo vidogo vya majini ikiwemo aina ya chombo, matumizi yake, taarifa umiliki na aina ya nyenzo zinazotumika katika mawasiliano na uokozi.
Kanzidata iliyoundwa ina taarifa nyingi muhimu ikiwa ni pamoja na hizi zifuatazo: taarifa za vyombo vyenyewe, umiliki wa vyombo, matumizi ya vifaa na visaidizi vya kuokolea maisha, mahali vilipo vyombo vidogo vya usafiri majini, matumizi ya vyombo hivyo, nyenzo zinazotumika katika vyombo vidogo katika kuzuia uchafuzi wa mazingira ya majini, nyenzo zinazotumiwa na wamiliki wa vyombo vidogo katika mawasiliano, nyenzo zinazotumika katika kupambana na majanga ya moto pale yanapotokea, aina ya mitambo ya injini inayotumika katika maeneo mbalimbali ya maji nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri, taarifa tutakayozindua leo itatoa takwimu muhimu za vyombo vidogo vya usafiri majini katika maeneo ya Tanzania bara, na takwimu hizo zimepangwa kitaifa, kimkoa na kiwilaya. Aidha, kanzidata ina taarifa hadi katika ngazi ya mwalo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TASAC Musa Hamza amesema matokeo ya sensa hiyo pamoja na kanzidata iliyolengwa itatumika katika utungaji wa sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usafiri wa majini na kuimarisha usafiri wa majini.
Matokeo ya sensa hii pamoja na kanzidata iliyojengwa itatumika katika utungaji wa sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usafiri majini, uandaaji wa mipango mbalimbali na kuimarisha usimamizi na wa usalama wa usafiri kwa njia ya maji. Aidha, matokeo ya sensa hii yatabainisha fursa zilizopo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, uwekezaji na ajira.
Sensa hiyo imebainisha kuwa jumla ya vyombo vidogo vya majini ni 52,189 huku kigezo kilichotumika kuvihesabu ni vyenye ukubwa kuanzia mita 4 na kuendelea.